Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba katibu mkuu wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameweza kutuma ombi zito ama ujumbe mzito kwa Raila Odinga hivi sasa. Kabla niweze kukuambia ni ombi gani hilo, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya like na usubscribe chini ya video hii. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi asubuhi ya leo ametuma ombi ama ujumbe mzito kwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ajizuie kuitisha maandamano mengine kwa sababu kupoteza maisha kumezua wasiwasi na hasara kubwa nchini. Alisema kuwa wamebaini kuwa watu wengi wamepoteza maisha na vijana hasa hasa wanahitaji kuwa na tija ama kazi katika uchumi wetu, na kusema kuwa timu ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition inahitaji kuchunguzwa sawa. Alisema kuwa vijana hao wanatakiwa kupewa nafasi za ajira na si kupelekwa mitaani kwa ajili ya maandamano ya mafanikio yake Raila Odinga. Aliwataka viongozi wote kujumuika pamoja ili waweze kujenga amani, kwani ni wakati sasa wa kusahau tofauti zao na kuzingatia mabadiliko kwa kutafuta hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aliweka wazi kwamba makasisi wataendelea kupigania amani na kumtaka Raila Odinga kuacha maandamano haraka iwezekanavyo. Mtazamaji, tukumbuke kuwa jioni ya jana Raila alitangaza ya kuwa maandamano hayajaweza kukamilika na wataweza kutangaza tena wao kama muungano wa Azimio tarehe mpya za maandamano mengine dhidi ya serikali ya William Ruto. Hii ni siku moja tu baada ya kuweza kukataa mwito ama mwaliko wake William Ruto wa mazungumzo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani kulingana na ripoti ama ujumbe wake Musalia Mudavadi kwa Raila Odinga? Je, unamuunga mkono? Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako na uweze kusubscribe katika upande wetu wa YouTube channel yetu ya pili kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.